Jairos jamani, ndio nini hiki? Kuja kwenye sherehe bila hata taarifa yoyote.
Sawa mpenzi wangu, lakini nilitaka nifanye kama surprise.
Wewe, kwani nani aliyekwambia kama leo huku kuna mahafali?
Kwani bebi, ndio kusema kwamba nimekosea kuja kwenye sherehe yako, kwenye mahafali yako?
Sawa, hujakosea, lakini ilipaswa nikuambie kama uje au wewe uniambie kama unakuja.
Ni mambo ya visurprise tu, si unajua tena mahaba.
Wewe mwanaume, umenishinda tabia. Sasa ebu ona, eti umekuja kwenye mahafali yangu na hiyo prova. Tutafika kweli? Si ungeniambia tu ndugu yangu. Pengine ningekwambia ushone hata kasuti. Sasa surprise gani na maprova hayo?
Kwani kuna ubaya gani nikivaa hii pulova?
Du, yani mpaka aibu. Sasa hiyo prova sijui ya shilingi 5,000, tena ya mtumba kabisa hiyo. Sasa sikia bebi wangu, mimi nimekuita hapa chemba, nina maongezi kidogo na wewe.
Maongezi na mimi, yepi hayo?
Sio kwa ubaya, lakini Jairos, nilikuwa naomba kitu kimoja. Naomba wewe urudi tu nyumbani, mimi niendelee na sherehe pamoja na rafiki zangu.
Ha, sasa bebi, kweli mimi nimesafiri kutoka Shinyanga mpaka hapa, alafu unaniambia nirudi tena nyumbani. Wewe huoni kama huu ni umbali mrefu? Alafu bebi, huoni hata huruma nauli zangu jamani?
Si utatumia nauli hiyo hiyo ambayo ulikuwa umepanga ujie na kurudia, kwani kuna hela itaongezeka hapo?
Bebi, basi nionee huruma hata mwenzako, ujue nimeuza kila kitu kwa ajili yako, nimeuza mifugo yangu yote, nimeuza mbuzi zangu zote, ni kwa ajili yako tu. Nakumbuka bebi, nilikuwaga na dume fulani hivi la ng'ombe, nililiuza. Pia nilikuwa na mbuzi alikuwa anazaa mapacha, naye nikamuuza, ni kwa sababu tu ya kukulipia ada.
Okay, hapo nimekuelewa. Basi hebu tufanye kitu kimoja, turudi kwenye sherehe, alafu wewe ukawe kama mzazi wangu.
Jamani, kutoka mpenzi mpaka kuwa mzazi, hii sasa ni kali. Kwa nini imekuwa hivyo?
Jinsi mimi nilivyokuona wewe, yaani moyo wako na huruma yako ni kama vile wazazi wangu.
Nina moyo na huruma kama ya mzazi wako, kivipi tena?
Kitendo cha kuuza mbuzi na ng'ombe, mwenye uwezo wa kufanya hivyo ni mzazi tu na sio mpenzi.
Unikome kabisa wewe mtoto. Na ninakwambia kabisa wewe, ukipata mwanaume ambaye anakupenda kama mimi, nakwambia kabisa mimi nimekaa pale, mje mnipige mawe.